SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Mchana mabibi na mabwana. Kwanza kabisa naomba mtuwie radhi kwa kuchelewa kidogo, kwa sababu sisi wa Tanzania tunajuana na tuko tunajitahidi kuweka kitu kikae sawa na kila mtu afike, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu wote mpo na tunashukuru kwa uvumilivu wenu. Miongoni mwa mengi tutazungumza leo, moja kubwa kabisa ni kutoa shukrani. Shukrani zetu za dhati kwa tukio ambalo limetoka kufanyika siku chache, tarehe 9 mwezi wa 11, Wasafi Festival, ambapo kiukweli kabisa lilikuwa lina mwamko mkubwa sana. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu baraka zake na heri zake ndio zimesababisha siku ile kuwa siku iliyofana sana, kwa sababu tunaamini kuna vitu vingi vishakufanyika, kuna watu na matukio makubwa yashafanyika, lakini Mwenyezi Mungu alibariki siku ile pia ionekane ni siku katika siku zishawahi kufanyika duniani. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Lakini pia na pili, tushukuru sana serikali yetu ya awamu ya 5 kwa sababu imekuwa nasi bega kwa bega, imetusupport katika vitu vingi. Kama unavyojua, mwaka jana tamasha letu si lilifungiwa, lakini mwaka huu walitupatia dhamana nyingine, wakaturuhusu tufanye tena. Na haikuishia hapo tu, walishiriki pia hata kuwepo. Mfano siku zile pale alikuwepo Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya Habari, Tamaduni na Michezo, Dr. Harrison Mwakyembe. Tena kiukweli mimi sikuwa hata nafahamu kama anakuja, nimekuta nimeshtuka kama surprise, nimemkuta yupo. Akaniambia nilipanga nikushtukize. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu viongozi wetu wana shughuli nyingi za kufanya, lakini mpaka wanakuja, tafsiri yake ni kwamba wanatusupport sana wanamuziki na wameamua kweli kweli sasa kuweka macho na masikio yao katika masuala ya muziki, kuona wanatusaidia vipi na sanaa yetu kwa ujumla. Lakini pia upande wa bodi na utalii, bodi ya utalii, Mheshimiwa Hamis Kigwangalla alikuwepo. Na ukizungumzia nchi, ukizungumzia maendeleo ya nchi, ukizungumzia sanaa, huwezi kuacha kuzungumzia utalii. Kwa ina maana uwepo wake ni very sensitive, na hata mimi pia nilijua atakuwa katika mihangaiko mingine ya kujenga nchi yetu, lakini maskini Mungu alisimamisha shughuli zake akaja kutuunga mkono. Kwa sababu ukiangalia siku zetu tamasha ilikuwa inatazamwa na watu tofauti tofauti ndani na nje ya nchi. Uwepo wake pale ni mkubwa sana, na kwa namna moja nyingine tunaamini kabisa kupitia Wasafi Festival ilichangia na imechangia kuongeza utalii. Na tumshukuru pia yeye na baraza zima na wizara nzima kwa kutupa dhamana ya kushirikiana na sisi kama wasanii, kama vijana, kuonekana pia tunaweza kutangaza utalii. Unajua mwanzoni tulikuwa tunaona katika mipira nje, unaweza kuangalia mechi ukaona pale tangazo la Visit Tanzania iko pale. Tulikuwa tunasema mbona sisi hatupewi, mbona sisi tuna uwezo. Lakini sasa hivi wizara imeamua kutuamini kama vijana kwamba nyinyi sasa pia mna dhamana na mnaweza kutangaza utalii. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, amepita viongozi tofauti tofauti, amepita mawaziri tofauti tofauti, ila yeye akaona kama acha niwaamini wa vijana. Na kiukweli sisi tulikuwa tunatafsirika kama wanamuziki, kama tuna uhuni sijui ndani yetu. Tulikuwa tunaonekana tunaweza kufanya mambo ila si ya kiserikali. Tulikuwa tunaonekana tunaweza kufanya kampeni tu. Lakini sasa hivi mambo yanabadilika. Sisi tunawashukuru sana. Lakini pia tumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda kwa uwepo wake kufika, kwa ulinzi aliotupatia Dar es Salaam. Siku zote kuna ulinzi sana. Hakukuwa kuna mambo ya mtu kuibiwa ovyo, na kama imetokea basi nafikiri itakuwa kwa uchache sana. Hakukuwa kuna hayo mambo. Na zungumzia ndio mkuu usalama katika mkoa, alihakikisha kama usalama uko vizuri, na kiukweli usalama ulikuwa uko vizuri. Licha hapo, kwa kutupenda na kwa kuthamini sanaa akaona atuongezee muda, kwa sababu kiukweli si wa Tanzania tuna tabia ya kuongea vitu viishe muda fulani, afu muda vitu hivyo haviishi.
Linaanza saa 6, mimi niko nimebanwa, yani mimi niko kwenye foleni ya kuja pale. Na bado kuna list ya watu kibao pia hawaja perform kwa, lakini kwa kuthamini hilo pia akatuongezea muda. Licha hivyo, kwa moyo wake wa kusema kwamba ana vitu vingi vya kufanya, ila akaona kama watazame watu wenye changamoto tofauti tofauti, especially watoto wenye matatizo ya moyo. Akasema miongoni mwa kampeni zake na vitu anavyovifanya basi aekeze macho na akili katika jambo lile. Na sisi kama Wasafi Festival tukasema tunamuunga mkono kwa niaba ya wasanii wote, kwa niaba ya kila anayeshiriki, kwa kusema kwamba 20% ya mapato yataenda kusaidia watoto mahitaji matibabu ya moyo, lakini pia kupitia kipindi cha Block 89 cha Wasafi FM pia kuna kiasi fulani pia tulichangia pia. So tunashukuru sana. Lakini pia tuwashukuru wadhamini wetu. Safari yetu imekuwa ni ngumu. Unajua ukiangalia festival kiukweli kwa picha nje unaweza kuona ni rahisi, lakini ngumu sana. Na hakuna kitu ambacho kinakuwa kinauma kama mnaenda kwenye mikoa alafu unajua kuna ndugu zetu wengine wana muziki hatujaenda nao. Na unajua kabisa mtu fulani sehemu hii anatakiwa afike. Lakini kulingana na sometimes ufinyu budget, sometimes kila kitu kenye mwanzo kinakuwa kina gumu kidogo. Lakini licha ya yote wadhamini wetu walitushika bega kwa bega kuwa na sisi kila sehemu, especially Dar es Salaam. Wakasema Dar es Salaam tutajitahidi kila asiyekuwepo awepo, na tunaamini hii haitoishi hapa, mwakani pia kila mkoa tunataka twende na wasanii wote kama tulivyokuwa Dar es Salaam. Tunashukuru sana ndugu zetu wa Pepsi, wametuunga mkono kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu. Changamoto zimetokea nyingi, lakini wamekuwa wakituvumilia na siku zote wanatusupport bega kwa bega hata zinapotokea short notice. Ukiacha tu kutuwezesha sisi kufanya tamasha, lakini wamekuwa katika mambo ya CSR wanajitoa sana. Sababu sisi tunaambiwa Wasafi Festival hatutaki iwe festival tu ya mtu unaenda kuimba na kuondoka unachukua hela za watu. Ukifika pale unaacha kitu gani? Wamekuwa wako na sisi, wanatushika tukifika sehemu fulani tuchangie hivi. Hata juzi katika masuala ya moyo pia wamechangia. Pepsi tunashukuru sana. Tunashukuru sana ndugu zetu wa Tarkets kwa kushirikiana na sisi. Kama nilivyosema mwanzo, zamani haya mambo ya Tarkets ilikuwa mwezi kupewa wasanii mfanye. Kama msanii mtaitwa tu muimbe muondoke. Lakini sasa hivi tunaaminika na sisi wasanii tunaweza kufanya jambo. Jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na kuwashukuru sana Tarkets. Na mimi naamini sio tu Wasafi Festival, kuna wasanii tofauti tofauti wana matamasha yao ambao wana nguvu ya kuhamasisha. Kakangu Madii pale, wasanii mbalimbali, bana kazamba bando ndio pia. Na wasanii tofauti tofauti wanakuwa na vitu vyao ambavyo wanavifanya, wana nguvu ya kuweza kuhamasisha, especially anapokuja katika jambo zuri la kueleza, kufikisha ujumbe. Unajua serikali inakuwa ina vitu tofauti tofauti ambavyo wanataka ujumbe ufike kwa wananchi. So sisi kama wasanii tunakuwa tuna nguvu ya kufikisha ujumbe kwa wananchi kwa njia rahisi sana. Kwa tunashukuru Tarkets kwa kutuamini sisi, kutupa nafasi ya kufikisha ujumbe huu, na tunaamini kabisa matokeo yake yameanza kuonekana, na isiishie tu kwa Wasafi Festival, ila kwenye msanii yote anapokuwa jambo lake tushirikiane na wasanii wote kwenye kuhakikisha kwamba kwenye kampeni tofauti tofauti wanazifanya. Tunashukuru sana ndugu zetu wa TTB, Bodi ya Utalii, TANAPA, kama nilivyosema mwanzo, Mheshimiwa Kigwangalla na wizara yake nzima ya kutuamini sisi wasanii kutangaza utalii wetu. Tuko tunaumia sana. Unaona mtu mwingine tu anakuja, yani anaweza kaja mgeni akija hapa anashobokewa, yani kaonekana kama katangaza nchi, wakati Madii kila siku anaposti yani. Maziza posti wapi? Yani kwa ionekani kama jambo la maana. Lakini sasa hivi serikali imeona kabisa kama hawa wana thamani, ndio wao wa kwanza kutangaza. Sisi tunashukuru sana sana. Lakini pia tunashukuru ndugu zetu wa Star Times, wamekuwa wakihakikisha kila mkoa tunaoenda watu wanatazama vizuri kabisa, wanatupata vizuri na burudani zinaonekana. Maana wengine wangekuwa wanasema labda pengine clip za show tuna edit, tuna fix fix, walikuwa wanaona kabisa pale. Mtu akipanda anaua, ameua kweli bana live ile pale. Star Times tunashukuru sana. Shukuru pia Sokwa Water kuhakikisha makoa alikuwa hakauki. Tushukuru Parimatch ambao walidhamini katika mechi yetu hapa Dar es Salaam kati ya Bongo Flava na Wasafi Media, japo walitufunga kwa longolongo, kwa sababu kwanza sisi wasanii tuliitwa tukimbie asubuhi.
Wao wakawa wamejitegesha. Tumechoka ndio mechi inaanza sasa, mechi inaanza. Tulikuwa tumefungwa kibatili. Lakini pia kwa sababu dakika mwisho, nimeona tumeandikiwa 3-1, sisi tumefungwa. Tuliwafunga 6. Tunashukuru. Lakini pia tuwashukuru sana Global Link ambao hawa walihakikisha kwenye kila mkoa tunaoenda na katika shule na vyuo tofauti tofauti tunawasaidia swala la elimu. Mheshimiwa Rais amehakikisha swala la elimu inapatikana bure katika sehemu tofauti tofauti, lakini pale Match Now Global Link walihakikisha kwamba wanatusaidia kutoa scholarship kwa wanafunzi ambao wanafanya vizuri. La tatu ni washukuru sana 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 ndugu zangu wasanii. Wasanii tofauti tofauti. Unajua bana, zamani kulikuwa kuna mambo uchonganishi sana. Yaani jambo la Zedi Anton mimi siruhusiwi kufika. Jambo la kakaangu pale inspector mimi sitaki kwenda. Kwa nini siende? Sisi kama wasanii tunataka tupate gigs, tupate shows tofauti tofauti. Tunataka tutengeneze hela. Ina maana kama wadau wapo wengi, sisi wenyewe tuanze kuwa wadau na sisi wenyewe tupeane riziki kwa njia tofauti tofauti. Sasa zamani kuna tengeneza mazingira ya kwamba jambo la Mbosso wewe ulione ni mwiko kwako wewe usiende pale. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupitia Wasafi Festival mwaka huu tumeifuta hiyo taswira. Na mimi jamani, mnapokuwa na shughuli zenu nialikeni. Yaani mimi nalikeni. Kunapokuwa kuna jambo lako tusisite kualikana sisi wenyewe kwa wenyewe. Tukikaa mbali wenyewe kwa wenyewe ndio tunakuwa tunachonganishwa, tunachukiana bila sababu. Yaani mtu unakutana mtu tu mpendi madi saka kufanya. Yaani hamna sababu ya msingi, lakini mtu mwingine pembeni anaingiza maneno na unafiki. Tanzania ina mikoa zaidi ya 26. Wewe unaweza kufanya kwa show yako Mwanza, mimi nikafanya Arusha, mwingine akafanya Bukoba, kila mtu sehemu yake. Sasa mimi na wewe tuchukiane kwa sababu gani? Mashabiki hao ukisema kama unanipenda weka mikono juu, ataweka juu. Mimi nikipanda nikiambia weka mikono juu, ataweka mikono juu. Ni wale wale. Shabiki yangu mimi, shabiki ya mtu mwingine ni vile vile, tusidanganyane. Mtu hawezi kukaa kuanzia asubuhi mpaka usiku asikilize nyimbo ya Mbosso, uongo. Masaa 24 nyimbo yenyewe dakika 3 sasa piga mangapi? Atasikia nyimbo ya mtu mwingine. Lakini tunachonganishwa vitu vya uongo na kweli, kuchukiana mara huyu hapana. Kila mtu ana mafanikio yake upande wake na sehemu yake. Kila mtu ni rais wa kwenye kazi yake anayofanya upande wake. Kila mtu ni kiongozi sehemu yake. Kwa hiyo ina maana kwamba kufanya kwako vizuri wewe, eti mtu mwingine hawezi kuchukia kwa sababu upande wake pia anafanikiwa. Kila mtu sehemu yake na mafanikio yake. Cha muhimu na cha msingi tu kama vunji taratibu na sheria za nchi. Kama anavunja sheria za nchi hapo tuseme kweli anakosea, lakini kama vunji, kila mtu sehemu yake anaheshimika. Wewe ndo baba wa familia nyumbani, ukifika nyumbani kwako anakuheshimu, ataenda kumheshimu Mbosso. Mbosso aje kumpa shilingi 10. Kwa kila mtu anaheshima yake upande wake, tusidanganyane si fulani anakuwa anafanya uongo tu. Kwa mimi nashukuru sana, na kiacha hivyo niwashukuru pia wageni wetu ambao wametoka kutoka nje. Na lengo kubwa la kusema kwa nini tuwashirikishe ndugu zetu kutoka nchi za nje, kwa sababu pia waje kuona mambo yanayofanyika nyumbani. Hawa wakitoka hapa, tunaamini wakitoka hapa wakienda kule watakuwa mabalozi wa kuzungumzia mazuri hapa. Na pale sisi tulitengeneza mazingira wao wafike mapema, wakafika mapema, wameona show za watu tofauti tofauti. Wameona show za watu tofauti tofauti, wameona ukubwa wa nguvu tunaoifanya. Tangia ile juzi mpaka leo wako wanazungumzia ile tamasha. Ina maana ni vyema nao tukawashirikisha na watu kidogo waje pale, ila sisi tunajiweka wengi. Alafu tunawaita pale, wanakuja kuangalia sisi tunavyofanya, na sisi tunaangalia kwao, kumbe akiperform anafanya hivi, tunaiba na sisi vitu pale. Vitu vya kuona kwenye TV sio kama vya live. Kwenye TV kuna uongo mwingi, tunadanganyana. Ile ukimwongoza makumbe WIZKID akiperform anafanya hivi. Pale sisi tunaiba vitu. Kwa hiyo nashukuru sana. Lakini pia nashukuru sana sana mashabiki. Mashabiki kutoka katika mikoa, nchi tofauti tofauti. Nafikiri Wasafi Festival ndio festival pekee ambayo ilianza saa 11 alfajiri ikaisha saa 11 alfajiri. Haijawahi kutokea. Saa 11 alfajiri watu washaja. Tumeanza jogging pale, tumekimbia wenye afya zetu. Na ile ataka afya. Baada ya hapo ikaenda watu wakaanza kucheza mipira na nini mpaka saa 11 alfajiri ya kesho yake. Mimi nawashukuru mashabiki wote kwa mapenzi yenu. Na usiseme Tifani kaja kashangiliwa mwingine hajashangiliwa, hapana. Kila mtu kaenda pale kashangiliwa. Kila mtu wale mashabiki ni wetu sote, sio shabiki ya mtu fulani, ni uongo. Mtu aseme amenifuata mimi, hapana, wamefuata watu wote pale. Kwa Mimi nawashukuru mashabiki wote kwa upendo wenu, na tunaomba jamani, mwakani mtuunge mkono tena, ama sponsor pia mwakani jamani, tuomba budget ongezeni ili wasanii wote mambo ya mazuri. Tusio sisi ndio tunasema media zingine alafu kumbe sisi ndio tunafanya vitu vya ovyo. But all in all, thank you so much guys. WIZKID, my brother, thank you so much for coming. My sister Tiwa Savage, thank you so much for coming. I know you guys were lost when I was talking in Swahili, but you know, I had to do that so that I can be on the same page with my people. So now, takiwa ni okay. So now, as Salam say here, mnasubiria my sister Tiwa Savage.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.